الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإني أحمد الله عز وجل الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك وفي هذه الأيام المباركة في هذا الشهر المبارك شهر رمضان. فالحمد لله أولا وآخرا الذي جمعنا على طاعته في بيت من بيوته.
Naam, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Shekhe ametusalimia kama tulivyosikia na amemshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ameeleza kuwa anamshukuru Allah tabaraka wa taala kutukutanisha katika wasaa huu na katika mwezi huu wenye baraka na katika msikiti huu wenye kheri na baraka.
أيها الإخوة، إن من نعمة الله سبحانه وتعالى على عبده أن يبلغه شهر رمضان. ولهذا كما تعلمون كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل رمضان فرح به واستبشر وبشر الصحابة وقال لهم: أتاكم شهر رمضان، شهر مبارك، شهر تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتصفد فيه مردة الشياطين، ولله فيه ليلة هي خير من 1000 شهر. فهذا الشهر أيها الإخوة شهر عظيم، شهر مبارك، من بلغه الله عز وجل هذا الشهر فقد بلغ نعمة عظيمة.
Naam, shekhe anaeleza ya kuwa hakika katika neema za Allah tabaraka wa taala kwa mja ni kumfikisha katika mwezi wa Ramadhan, mwezi huu wa Ramadhani ambao una baraka nyingi sana. Hii ni katika neema kubwa ambazo inatupasa sote tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hii, na ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa unapoingia mwezi wa Ramadhani kama hivi huwabashiria masahaba zake, huwaambia umekujieni mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye kheri na baraka, hufunguliwa ndani yake milango ya mbingu, yani milango ya pepo, na hufungwa ndani yake milango ya moto, na hufungwa wale mashaitani ambao ni waovu, hufungwa katika mwezi huu. Kwa hiyo huu ni mwezi ambao ni wa kheri na baraka, mwezi ambao ni neema kuufikia, ambayo inatupasa kwa kila mmoja wetu kuishukuru neema hii.
هذا الشهر أيها الإخوة ميزه الله عز وجل عن باقي الشهور بثلاثة أمور. الأمر الأول أن هذا الشهر هو الذي أنزل فيه القرآن، القرآن الذي هو كلام الله عز وجل وكتابه الذي أنزله على هذه الأمة هدى ونورا وضياء وبركة. هذا القرآن المبارك الذي أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم أنزل في هذا الشهر العظيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Naam, anasema shekhe, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umekuwa ni bora kwa sababu ya mambo matatu. Umekuwa bora kwa sababu ya mambo matatu. Moja katika mambo hayo ni kwamba mwezi huu imeteremshwa ndani yake Qur'an. Qur'an imeteremshwa ndani yake mwezi huu, na Qur'ani ndiyo uongofu na ndiyo nuru na ndiyo baraka kwa watu. Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huu, imeangaliwa miezi yote. Allah tabaraka wa taala ameangalia miezi yote, hakuona mwezi wa kuteremsha maneno yake isipokuwa katika mwezi huu ambao ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi huu umekuwa ni bora kwa sababu imeteremshwa ndani yake Qur'an, ule uteremsho wa kutoka juu kwa katika Lauhul Mahfudh kuja katika wingu wa dunia.
والميزة الثانية لهذا الشهر المبارك أن الله عز وجل جعل صيامه ركنا من أركان الإسلام، ركنا من أركان الإسلام، لا يتم إسلام عبد إلا بصيام هذا الشهر 30 يوم التي هي شهر رمضان المبارك.
صيامها ركن من أركان الإسلام، وهذا خاص بشهر رمضان من بين سائر الشهور.
Naam, anasema sifa ya pili ambayo imo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kwamba imefaradhishwa ndani yake ibada ya funga, ibada ya siyam, ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Haukamiliki Uislamu wa mtu bila ya kufunga siku hizi 30 au 29, inategemea na kuandama kwa mwezi. Kwa hiyo umefadhilishwa mwezi huu, umetukuzwa mwezi huu kwa sababu ndani yake imefaradhishwa ibada ambayo ni ibada tukufu, ibada ya saumu, ibada ya funga. Kwa hiyo ndani yake mna Qur'an, lakini ndani yake imefaradhishwa ibada ya saumu. Sasa tusikilize jambo la tatu.
والميزة الثالثة لهذا الشهر العظيم المبارك أن الله عز وجل اختصه بأن جعل فيه من الأعمال الصالحة أعمالا مضاعفة الحسنات، وجعله أيضا شهرا تغفر فيه السيئات. ولهذا جاء أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي مضاعفة الحسنات قال عليه الصلاة والسلام: من قام مع الإمام حتى ينصرف، يعني في صلاة التراويح وفي قيام الليل، كتب له قيام ليلة، وغير ذلك من الأجور. قال صلى الله عليه وسلم: من فطر فيه صائما فله مثل أجره. فهناك أعمال كثيرة في هذا الشهر مضاعفة الحسنات، وهناك أيضا فرص كثيرة يغفر الله عز وجل بها الذنوب والخطايا.
Naam, anasema shekhe ya kwamba jambo la tatu ambalo limeutukuza mwezi huu ni kwamba ndani yake kuna amali za kheri ambazo ujira wake ni mkubwa sana, malipo yake yanalipwa maradufu zaidi na zaidi kuliko yanayofanyika au kuliko matendo yale yakifanyika katika miezi mingineyo. Akatoa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yeyote ataifunga hii Ramadhan kwa imani iliyopo katika nafsi yake, huku anataraji malipo kutoka kwa Mola wake, mtu huyo atasamehewa dhambi zake zote zilizopita. Kwa hiyo hii ni amali ya saum. Amali ya saumu, Allah hufuta dhambi zilizopita, lakini iwe ni kwa imani na kutaraji malipo, sio kwa kujionesha wala kutaka kusikilikana wala malengo mengineyo. Lakini akasema kwamba yule ambaye atasimama kusali katika mwezi huu wa Ramadhan kwa imani na kutaraji malipo, naye vile vile atasamehewa dhambi zake zilizopita. Lakini vile vile ikaja katika hadithi kwamba yule ambaye ataisimama katika usiku wa Lailatul Qadr ambao humo ndani ya mwezi huu katika kumi la mwisho kwa imani na kutaraji malipo, basi mtu huyo vile vile naye atasamehewa dhambi zake zilizopita. Lakini akataja hadithi ambayo ni muhimu sana kuizingatia kwamba yule ambaye ataisimama na imamu wake kusali katika hizi swala za tarawehi na swala nyinginezo mpaka akamaliza au mpaka ile swala ikamalizika kabisa, basi huyo ataandikiwa kisimamo cha usiku kucha. Yaani wewe umemaliza tarawih mpaka umemaliza mwisho, basi hata ukienda kulala unaandikiwa kwamba umesimama usiku kucha kuswali, hata ukiwa umelala katika kitanda chako mwenyewe. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu umeswali na imamu wako mpaka umemaliza, sio umefikia njiani ukaondoka. La, hiyo haitokupatia ujira huu ambao umetajwa katika hadithi. Lakini vile vile akataja amali ambazo ujira wake unaongezeka sana, kama vile akataja hadithi kwamba yule ambaye atamfungulisha mtu aliyefunga japo kwa kumpa tende au kumpa maji au kumpa kitu chochote kile, basi huyo atakuwa na ujira wa ile funga yake, lakini bila ya yule aliyefunga kupunguziwa chochote katika malipo yake. Kwa hiyo hizi ni katika amali ambazo malipo yake hutukuka zaidi katika mwezi huu, na hii ni katika sababu za kuufanya kwamba mwezi huu ukawa ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo hizo ni katika sababu ambazo amezitaja ambazo ni tatu.
أيها الإخوة، كان النبي صلى الله عليه وسلم كما قلنا في هذا الشهر يقبل على الأعمال الصالحة ويحث أمته على فعلها، وكان عليه الصلاة والسلام يحث الأمة على 5 أعمال اختص بها هذا الشهر المبارك. الأمر الأول قراءة القرآن، فقد كان عليه الصلاة والسلام يدارس جبريل القرآن في كل ليلة من رمضان، ولهذا كان الصحابة يتسابقون في ختم القرآن، بعضهم كان يختم ختمة في النهار وختمة في الليل، وعلى هذا سار سلف الأمة يتسابقون في تلاوة كتاب الله عز وجل، لأن من قرأ حرفا من كتاب الله فله 10 حسنات بالحرف. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. فهذا القرآن المبارك هو نور وضياء لقلبك ونور لك تبصر به إذا تدبرته وتعلمت ما فيه. هذا القرآن العظيم أيها الإخوة بركة على صاحبه، والجسد الذي ليس فيه شيء من القرآن كالبيت الخرب، ولكن الذي يقرأ القرآن تبتعد عنه الشياطين ويكون قريبا من الله عز وجل. ولهذا ينبغي للمؤمن في رمضان وفي غيره أن يكون قريبا من كتاب الله عز وجل، يتلوه دائما، وفي رمضان بالذات يكثر من هذا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم حث على تلاوته في هذا الشهر المبارك.
Taib, anasema shekhe ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Ramadhan alikuwa akijitahidi katika kufanya amali za kheri, hujitahidi zaidi kuliko anavyojitahidi katika miezi mingineyo. Lakini pamoja na jitihada yake hiyo, alikuwa akiwahimiza masahaba, na kuwahimiza kwake masahaba manake ndo kutuhimiza sisi. Kwa hiyo ametuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam kukithirisha kufanya ibada za kheri, amali za kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na katika ibada hizo za kheri ametaja kwamba ziko aina tano ibada zenyewe. Aina ya kwanza ni qiraatul Qur'an, kusoma sana Qur'ani. Hii ni katika mambo muhimu sana yanayofanyika au yanatakiwa yafanywe na yakithirishwe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Qur'ani ni nuru. Mtu ambaye ataisoma Qur'ani, basi huyu atakuwa karibu na malaika na atapata ukaribu na Allah tabaraka wa taala. Na kwa sababu hiyo basi masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakisoma sana Qur'ani kiasi ya kwamba mtu kwa siku moja humaliza msahafu mzima. Usiku anasoma Qur'ani nzima na mchana anasoma Qur'ani nzima. Walikuwa wanashindana masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Na kabla ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijiwa na malaika Jibril na alikuwa akidurusu naye Qur'ani. Kila siku katika mwezi wa Ramadhan alikuwa akija malaika Jibril hudurusu na Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujigeze, tuwafuate hawa wema waliotangulia kwa kuisoma sana Qur'ani na kufahamu maana yake na kuzingatia nini tulichoamrishwa na nini tulichokatazwa, tuweze kufanyia kazi yale maagizo yaliyomo mule. Na kwa sababu moyo ukiwa uko mbali na Qur'ani, hatujali Qur'ani, basi inakuwa ni kama vile nyumba mbovu, nyumba iliyohamwa. Nyumba iliyohamwa inatawaliwa na mashaitani, inakuwa hakuna mwenyewe pale. Kwa hiyo inakuwa mashaitani ndio ambao wanaotawala. Kwa hiyo ikiwa tutakuwa mbali na Qur'ani, maana yake itakuwa tunakaribisha mashaitani na jambo hilo litatupelekea pabaya.
ومن الأعمال الصالحة التي حث عليه النبي صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان قيام الليل، ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وحث أمته على الصلاة مع الإمام حتى ينصرف، من صلى مع الإمام، من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. ولهذا أيها الإخوة كان الصحابة والسلف يتسابقون في إحياء الليل وفي الصلاة والتهجد والتضرع بين يدي الله سجدا وركعا لله سبحانه وتعالى. ولهذا أيها الإخوة لا نضيع هذه الصلاة ساعة واحدة مع الإمام حتى ينصرف، يكتب لك قيام ليلة. تخرج من المسجد تذهب إلى بيتك، تأكل، تتكلم مع أهلك، تنام، وكأنك تصلي الليل فقط. صليت ساعة واحدة مع الإمام وخرجت من المسجد كأنك تصلي، يكتب لك قيام ليلة حتى الفجر، يعني كأنك من أذان المغرب حتى طلوع الفجر تصلي هذا الليل كله، فقط من أجل أن تصلي فقط ساعة واحدة مع الإمام حتى ينصرف، حتى ينتهي من الوتر، يكتب لك قيام ليلة. هذا فضل من الله سبحانه وتعالى على عباده.
Naam, anasema shekhe, katika zile amali tano tulizohimizwa ni hii qiyaamul layl, yani kusimama usiku kuswali. Hii ni katika amali muhimu sana tulizohimizwa kuzifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama alivyotangulia kutaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye ataisimama katika mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo atasamehewa dhambi zake zilizopita. Lakini yule ambaye ataisimama pamoja na imamu wake mpaka akatoa salamu na kumaliza kabisa mpaka witri ile, basi huyo ataandikiwa kisimamo cha usiku kucha. Akasema kwamba inatakiwa kwamba tuwe na subra katika kuswali na maimamu wetu mpaka wakamaliza, tusiwe na haraka ya kuondoka. Hii ni kwa sababu utaandikiwa katika usiku kucha ule tokea magharibi inaingia mpaka kuchomoza kwa alfajiri, wewe unaswali tu, kalamu yako ya mema inapita katika daftari lako. Hata kama utakuwa umelala, hata kama unazungumza, unafanya mambo mengine mbali na ile swala, lakini wewe unaandikiwa kisimamo cha usiku madam umesimama na imamu wako mpaka amemaliza. Kwa hiyo saa moja tusiione kubwa, au saa moja na kidogo tusiione kubwa ya kusimama na maimamu wetu, kuswali na maimamu wetu mpaka wakamaliza. Hii kwa sababu malipo yake ni makubwa sana, kama ambayo tuliyasikia. Kwa hiyo hizi ni katika fadhila za Allah. Hii ni katika ihsani yake Allah tabaraka wa taala kwetu sisi, ili kutufanya kwamba tuyakimbilie mambo ya kheri na tuone kwamba Mola wetu anatupenda sana. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kwa wingi katika kuyaendea mambo haya ya kheri.
ومن الأعمال الصالحة التي حث عليه النبي صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان الصدقة والجود والإحسان، ولهذا كان صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في شهر رمضان. ولهذا حث النبي عليه الصلاة والسلام بقوله: من فطر صائما فله مثل أجره. فالعمل الصالح، الصدقات والإحسان والإهداء إلى الجيران من الطعام ومساعدة المحتاجين والتصدق عليهم، كل هذا مما يعظم أجره في هذا الشهر المبارك العظيم.
Naam, anasema shekhe, amali ya tatu ambayo tumehimizwa sana kuifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni ukarimu na kutoa na kuwa ni wapole na walaini kwa wenzetu. Hii ni katika amali muhimu sana za kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kataja hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ni mkarimu zaidi kuliko watu wote, na huwa ni mkarimu zaidi pale ambapo unapoingia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, huwa ni mkarimu zaidi, huongezeka ule ukarimu wake. Kwa hiyo kutoa ni katika amali za kheri, ikiwemo kumfungulisha aliyefunga au kutoa sadaka kwa ajili ya jirani, ikiwemo hii tamaduni yetu ya kupelekeana futari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani majirani. Hii ni katika tamaduni nzuri za Kiislamu. Lakini vile vile kuwasaidia wale wenye shida mbalimbali na haja, hii ni katika amali muhimu sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuwa mwema kwa watu wa nyumbani mwako, kuwa mwema kwa wazazi wako, kuwa wema kwa watoto pamoja na watu wote kiujumla. Kwa hiyo hii ni katika amali za kheri. Ukitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi Allah atakulipa malipo makubwa sana.
وكذلك أيها الإخوة من الأعمال الصالحة التي حث عليه النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر الدعاء. وقد جاء أنه صلى الله عليه وسلم قال أن للصائم دعوة لا ترد حال صيامه طول يومه وهو صائم له دعوة لا ترد، وأيضا عند فطره له دعوة لا ترد.
كما قلنا أيها الإخوة، هذه حسنات تجمعها لك كثرة ذكر الله، يسيرة لا تأخذ منك شيئا. ولذلك عود لسانك ذكر الله عز وجل، عود لسانك الاستغفار والتسبيح والتحميد والتكبير، حتى تجد أن هذا رفعة لك في درجاتك عند الله سبحانه وتعالى.
Naam, anasema shekhe ya kwamba katika amali za kheri tulotakiwa tuzikithirishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kukithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala. Tumtajeni Allah kwa wingi katika kila hali yako, ukitembea, ukiendesha, katika kila hali yako usipoteze muda, usipoteze hata sekunde moja bila ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo itapelekea unyanyuliwe daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na kwa sababu hiyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni kwamba ni nani mja ambaye anapendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala, akasema ni yule ambaye analeta dhikri kwa wingi sana. Huyu ndiye ambaye anayependeza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunatakiwa tumdhukuru sana Allah tabaraka wa taala, tumtaje kwa wingi kwa ndimi zetu na kwa mioyo yetu. Unamtaja kwa ulimi, lakini ipite katika nafsi yako maana ya kile unachokitaja, na hiyo itapelekea kukatazika na yale maovu ambayo labda nafsi yako imekushawishi kuelekea kule, na kuendea yale mambo ya kheri ambayo Allah ametaka uyaendee. Hiyo ndiyo maana ya kumkumbuka Allah tabaraka wa taala.
ووصية أخيرة أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بالحرص على أذكار الصباح والمساء والأذكار التي تكون بعد الصلوات المفروضة، فإن من حافظ على هذه الأذكار، أذكار الصباح والمساء والأذكار بعد الصلوات الخمس المفروضة، فإنه يعتبر من الذاكرين الله كثيرا. فاحرصوا أيها الإخوة على أذكار الصباح والمساء، فإنها حصن لكم تحفظكم من الشياطين، وكذلك أيضا تزيد في درجاتكم وتنير قلوبكم وتجعلكم قريبين من الله عز وجل. أذكار الصباح والمساء والأذكار التي بعد الصلوات المفروضة الخمس معروفة، جاءت عن النبي صلى الله عليه وسلم، واحرصوا على ما ورد، ليست الأذكار المبتدعة، وإنما الأذكار التي صحت عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Na wanasema wasia wa mwisho ambao anatupatia ni kwamba tujitahidi sana kuzihifadhi na kuzichunga sana dhikri hizi za asubuhi na jioni. Tuzilete na tuzihifadhi, zisitupite. Isipite siku bila ya kuleta dhikri za asubuhi na jioni, lakini vile vile kuleta dhikri hizi za baada ya swala za fardhi. Hii itakufanya wewe uwe katika wale ambao ni adhakirina Allaha kathiran, wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wenye kumtaja sana Allah tabaraka wa taala, ambao wameahidiwa daraja kubwa sana. Kwa hiyo tukileta hizi dhikri za asubuhi na jioni ambazo zinafahamika, zimo katika vitabu mbalimbali, vimewekwa dhikri za asubuhi na jioni, na ukahifadhi zile dhikri ambazo ni za baada ya swala, sio zile ambazo labda zimezuliwa tu na watu, bali ni zile ambazo zimepokewa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ndo za kushikamana nazo. Hizo ndo za kushikamana nazo, na kwa sababu hiyo itakuwekea kinga na ngao kutokana na mashaitani. Mashaitani watakuwa hawakutembelei kabisa, lakini vile vile itakuwa ni sababu ya kunyanyuliwa daraja yako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tuzichunge hizi adhkar za asubuhi na jioni na adhkar za baada ya swala hizi za fardhi, basi hapo itakuwa tutaingia katika lile kundi la wenye kumtaja Allah kwa wingi.
اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا، اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin. Jazakumullah khair. Haya, kwa upande wa mgeni wetu itakuwa amemaliza hapa na anatuaga na tutakia kila la kheri. Tumesikia dua nyingi ametuombea hapa.